Alright. The Amplifier on your radio.
Mhm.
Millard Ayo na Frida Amani kama dawa kama saa, tuko hapa tunadumu na wewe mpaka saa 12 jioni, na hapa ni Mjengoni Clouds FM, tuko verified kutokea 88.5 na verification zinatembea hata Morogoro pia ni 88.7. Natambua tunasikilizwa pia na mwenyekiti wa chama cha wapenda kesi Tanzania.
Wapenda kesi?
Wale ambao wako tayari kuuza ng'ombe kwenye kesi ya kuku. Unyama ni mwingi.
Yaani nakuvaa na wewe.
Yani nasema nimeamua kwenda mahakamani, nimeamua kwenda na wewe.
Ah. Ndio.
Asante sana kwa wote ambao pia wanaisikiza Amplifier hata kama uko kwenye chama cha wapenda kesi.
Yes.
Unyama ni mwingi sana. Right now ni time ya page number 1 na Vido Vidonga, Vido Vidox.
Oh yeah. Na swali jamani kwenu wote.
Yeah.
Girlfriend wako, mpenzi wako amekutumia message, kakwambia babe, nina shida na hela, naomba nisaidie shilingi 60,000. Wewe hapo ukamjibu babe, mimi sina 60,000 ila nina 20,000 hapa, ngoja nikutumie.
Yeah.
Badala wakati umebonyeza 20,000 kuituma, badala iende 20,000 ikaenda 200,000. What do you do? What do you do?
Hey!
Unafanya nini?
Anyway, siku zote kama ulikuwa hujajua, anayekwambia hana pesa haimaanishi hana pesa.
Mm.
Anaweza kaa nazo zikawa zina kazi
Anaweza akawa nayo lakini ilikuwa na matumizi mengine.
Mm.
kabisa.
So inawezekana mimi ukaniomba 100,000 nikakwambia na sina pesa, naweza kukupa shilingi 30,000, lakini kwenye Tigo Pesa yangu na 300,000 labda, let's say.
Mm. Okay, so unamwambia nirudishie hela yangu. Wewe ni gangster.
Of course anarudisha. Ilikuwa ina kazi nyingine hiyo. Na wala sina, na wala by the way, naeleweke pia kwamba sitatakiwa kutoa maelezo ya ziada hiyo pesa ina kazi gani au pesa itakuwa ifanye kazi gani.
Mm.
Yeah.
Mm. Mm. Video vipi?
Inategemea tu ananimudu kiasi gani.
Kuna kumudiwa hapo pia.
Kama ananimudu sana na anajua ananifahamu vizuri, itabidi niwe na uongo fulani strong. Yaani mwambie hela kuna kitu ilitakiwa kulipiwa.
Mm.
Kwa hiyo inabidi nirudishie nilipie ile kitu kingine.
Okay.
Mm.
Okay, kwa hiyo itabidi ujustify.
Yaani nitafute uongo tu kwamba kuna kitu nilitakiwa nilipie au kuna mtu nilitakiwa nimpe hiyo hela.
I don't know about the girlies.
Okay.
Sijui eti sijui atarudisha. Girlfriend atarudisha. Yaani yeye atawaza tu acha nirudishe hii hela. Kwa sababu alikuwa anasema tu ana 20,000, ngoja nirudishie 180,000. Sijioni. Mimi kama mimi
Shida yake 60,000.
Wewe ungerudisha, okay, turudi kwako.
sijioni. Mimi sijioni. Yaani kwenye hiyo mood ya kurudisha, sijioni.
Sasa kwa nini ung'ang'anie pesa ambayo sio ya kwako?
Sing'ang'anii.
Amja?
Yaani nitakachokifanya nitasema wow babe umepata zaidi.
Sema kuna asilimia kadhaa atakuona ni muongo, mchoyo.
Yaani mwanaume ndo ataonekana mwongo.
Mwana lazima mdada atakuona mchoyo. Anaona una uchoyo fulani. Yaani si rahisi akakuelewa. Kwa sababu kwenye maelezo yako ungeweza kumwambia sikia sasa hapa iko hivi, nina hela inatakiwa kufanyiwa kitu fulani.
Anyway, mimi
Ila ambayo ninaweza nikakusaidia ni kiasi fulani. Kama ulianza hivyo afu ukakosea, nafikiri anaweza kuelewa.
Kwa
No, lakini in reality
Lakini ukimwambia nina 20,000 tu, na yeye akakwambia sawa nitumie hiyo hiyo nitajua nyingine wapi pa kuongezea. Ukajiroga ukatuma 200,000.
Umeisha. Sema kwenye reality kiukweli nadhani ya kwako naenda kidogo na ya kwako Millard kwamba there's no need of justification. Yeah. Si basi imeshatokea nimetuma bahati mbaya.
Unaiacha.
Yaani unamwambia tu akurudishie lako. Yeah.
Kwa sababu kwani wewe ni mara ngapi ushawahi kusema sina pesa, lakini haimaanishi kwenye account yako kuna zero balance.
Yeah.
Millard anakuaga nazo, mnamsikia anavyosema.
Zina matumizi.
Sema hilo swali zuri sana. Kutaka kuangalia watu wana behave vipi.
Oh yeah.
Yeah.
Na hamna sehemu ngumu kama kwenye hela.
Yeah.
Hamna sehemu ngumu duniani kama kwenye hela.
Kweli.
Kwa mfano hata kama mimi mwenyewe, sorry nimekukatisha.
Niki
Hata kama mimi mwenyewe ningekuwa labda na mwanamke wangu nimemuomba pesa. Nimemuomba 20,000 akanitumia 200,000, akaniambia amekutuma kwa bahati mbaya, nitamrudishia 180,000. Yaani hata bila maswali by the way.
Yani, ila pia inategemea na alikuambiaje. Unajua, say baby, ni uwezi amini sina hata 100 na 20,000 tu hapa. Hapo ndo utakapochoma.
Si ndio hicho?
Hiyo ndo noma.
Kwa
Lakini hata hivyo pia, yani unajua wakati mwingine iko tricky sana kwa sababu kila mtu ana situation yake. Kwa mfano, wewe ni mwenyekiti kwenye kamati ya maandalizi ya harusi. Let's say kuna pesa ambayo unapewa wewe, unawekewa kwenye simu yako ili ukakamilishe baadhi ya vitu. Ushanielewa? Lakini wewe kwenye salio lako kamati ilikupa 380,000. Labda wewe una 100,000 tu au una 50,000. Ukatoa ile 20,000 pale kwenye hela ile ukamtumia 200,000 kwa bahati mbaya.
Hapo hiyo ni stressful. Kweli.
Sasa girlfriend wako atakuwa juu ya yote. Kwamba ni mwenyekiti wa harusi hazina.
Sasa hiyo sinategemea. Yaani hapo nimetolea tu mfano. Inaweza kuwa kuna mishe nyingine tu ambazo una mpunga ambao sio wa kwako, ama una kazi nyingine. Ni wa kwako lakini una kazi nyingine.
Sema itatia aibu, lakini mtafuteni namna mzungumze. Kuna aibu fulani lazima uone.
Nilikukatisha sasa ile ulikuwa unasema?
Ukimkuta mdada fulani ambaye hajali ataona niko mimi nimepata matatizo yangu, wewe uyaone kama yana muhimu kuliko hayo mambo yako. Kunisaidia hii issue ilivyokuwa ngumu.
Sema video unaonekana una experience.
Video anayapitia.
Moja ya kitu ninachoanza nacho kwenye mahusiano, nikiwa kwenye mahusiano mapya, huwa namtahadharisha mwenzangu juu ya hela.
Kwamba
hela zake ziwe zake, zangu ziwe zangu, zisije zikaleta mtafaruku.
Kwenye situation gani?
Yani mpaka unafikia hatua hiyo? Kwani nyinyi mko mna date na wakina nani?
Natamani mnielewe. Natamani mnielewe kwamba fedha ni adui. Ukiona hela yangu inatakiwa isolve matatizo yako, isipo solve utakuwa lazima tutaingia kwenye mgogoro.
Okay.
Nikiona hela yako inatakiwa,
Yani unanichanganya. Hapo inachukua muda gani mpaka umhatarishe mtu kiasi hicho?
yani tukiwa tu ile ile katika vitu si mnaulizana bana, upendi nini, sipendi hivi, sipendi kile. Moja ya kitu lazima tukiongea issue ya hela. Yani
My money is my money.
hela haina undugu, haina urafiki. Na ni kitu kimoja ambacho kinaletaga matatizo mengi hata kwenye mahusiano.
I'm the love of your life. Duh, why not?
Ndio pale nitakaposhindwa kufanya baadhi ya vitu alafu ukiamini mimi nina hela, lazima kuna utafigure tu. Yani kuna namna utaona yani. Na hela sio yako. Lakini ukichukulia ni hela yake na mimi nikichukulia ni ya kwako, whether nimekuzidi au umenizidi, tukaishi hela yetu ikiamua yani kama tumetoka hela yangu mimi ikafanya kazi au hela yako ikafanya, yani simple hivyo.
Yani mimi personally kama ndo na date na wewe ukanitumia kwamba hela yangu ni ya kwangu na ya kwako ni ya kwako, na natuma emoji za kucheka pale.
Okay.
Welcome to my world. Huh?
Hiyo combo Frida uifanyi serious hivyo. Ni wakati mnaongea, yani wakati mpo kwenye mapenzi.
Yani tena tukiwa tunaongea live ndo noma zaidi, maana nitaangua kicheko. Yani I will laugh. Yani lazima nicheke. Ah, wewe usijaribu bana.
Oh man. Bana hii. Semeni topic pana sana hii.
Oh yeah.
So kwa kumalizia hapo, ukimwambia pesa yako wewe ni ya kwako na ya kwake ni ya kwake, bado mnarudi kwenye line moja kwamba mnapanga nani afanye nini na nani afanye nini kwenye majukumu yenu, kwenye mahitaji.
Hatupangi kwa sababu vitu vina flow. Vitu vinatakiwa vi flow vyenyewe. Tukivipanga visipotimizwa malengo vinakuwa lawama.
Okay, kwa mfano kwenye swala la msosi, kama mnakaa pamoja, nani anatoka kununua msosi?
Sijakaa pamoja na mtu kihivyo.
Okay.
Lakini kwenye yani mimi kama mwanaume nitaplay.
Okay, when you go out.
Yani mimi nitabaki kuplay part yangu. Nitatoka nikirudi kama na kitu cha kuleta nyumbani kipikwe nitaleta.
Swali zuri ameuliza, let's say mkitoka nje, mkienda out.
Mimi nalipa bill. Ila ukinizuia ukasema unataka kulipa pia siwezi kukataa.
Okay. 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 All right, tuambie kwenye comment kwenye Instagram na kwenye social media, Twitter na Facebook pia na YouTube, wewe ingekuwa kwenye hizo situation ambazo tunazizungumzia hapa ungefanya nini? Input yako ni nini kwenye hii issue?
Mchezo.
Noma sana. All right, Vile Vidox yuko hapa kwa ajili ya page number 1 na hii ni Amplifier ya Clouds FM.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Maana siku ya jana kulikuwa na mizunguko mingi Millard.
Yeah.
Katika moja ya kitu member Amplifier bwana Frida alitisha sana jana.
Oh yeah.
Ay, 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 ay.
Hey.
Frida jana alikuwa anapiga kitu kule Masaki. Na wakati ana perform, unajua alikuwa ana perform sehemu fulani hivi ushuani, Ushua mwingi yani, Vingereza vingi, kila table ukipita ni sorry, ni hivyo. Vingereza vingi. Na alikuwa ana perform hajitumi nguvu. Of course nilipenda. Ambao kuwepo kwa niaba. Najua tena iko niaba ya Frida pia.
Thank you.
Naiomba hii.
Nyinyi nisikilizeni kwa makini, mbona hata sisi tunaweza fanya zaidi ya nyinyi, na leo nitawaonyesha power of the woman. Maana kwa kitani nasikia rumors mara oh eti Frida can't do it, yani then mara oh singekuwa dem singepata peni na wendo.
About this matter. Yes, mama hapa ndo number one rapper. Maumbile yake mwanamke bidada. Head of the cabinet, baby don't talk. Up in charge of the rap Tanzania. Still I inspire generation of Wakati na za rap walizani na Tania. And now I'm on top of it like mama Samia.
Oyo, alikula shangwe la nguvu.
Oh yeah, it was nice.
Ile Mina Ali alikuwa atulii kwenye kiti.
Eh?
Ah, shogangu, Mungu akuweke shogangu.
Shabiki namba 1 eh?
Yeah, 100% always, man.
But nilipenda very classic simple. Tunazionaga kwa wenzetu mbele, hasa Nigeria wanafanya sana hizi.
Unapiga lini tena hiyo Frida?
Soon inshallah.
Unapiga tena?
Nitapiga tena. Ni target, nataka kuwa na series of doing that.
Yeah.
Okay.
Okay.
Yeah.
Inaitwaje?
Unplugged, nakutana tu na mashabiki zangu na watu, tunakaa tu kama ambavyo unapiga story nyingine na kuelezea, tunapiga story kuna kuperformia. I want to do that.
Unalipwa lakini, si ndio?
Lakini yes, nalipwa. There's no way niache kulipwa. But that's the dream.
Okay.
Yani niweze kutengeneza kitu kama hicho. Nje watu wanafanya sana. Kuna mmoja, yani unplugged ziko nyingi kubwa kubwa, NPR Music they're doing it nini, so I'm doing the same thing.
Okay.
Very nice.
Yeah.
Ulitisha.
Asante.
Baada ya kutoka kwa Frida ilibidi niingie mtaani sasa. Kuna sehemu ambapo Mr. Tita alikuwa akifanya birthday, akalika wasanii mbalimbali na wakafanya party ya nguvu, wengine wakaperform akina G Nako, wengi wengi, Darasa na wengine.
Yeah.
Walioalikwa alikuwa mmoja wapo ni Dayna Nyange.
Mhm.
Dayna yuko kimya. Nimeenda event nyingi mwaka 2023, atakuwa ametokea event chache sana.
Kwa kweli.
Nafikiri zidi 5. Na mara zote tulimuona alikuwa safarini.
Alafu jana tulimzungumzia hapa Dayna.
Yeah.
So kwenye ukimya ule ulimetamani kujua alikuwa wapi.
Yeah.
Najiamini, yani najua muda wote nikitoka narudi, na siwezi kuwa na hofu na mtu mwingine yoyote, kwa sababu naweza kusema mimi ni moja kati ya wasanii wachache sana ambao nimebarikiwa. Nimekuwa kwenye game muda mrefu sana na still bado nipo. Nimeachia nyimbo yangu ya Naye na ni nyimbo ambayo ilitakiwa iwe na vitu vingi endelevu, lakini nikajikuta na safari za nje nyingi nyingi. Kwa hiyo ikajikuta zimebezi sana kule. Unajua tunafanya kazi za kama mziki ni sehemu kubwa kama sehemu ya kazi yangu, lakini kuna vitu vingine vitakuwa tofauti. So ukiangalia ni nyimbo ambayo sikuitumia nguvu kubwa, lakini ilienda, na nilikuwa niko kimya muda mrefu. Yani baada ya kutoa nyimbo ya Davido, naye ndo ilikuwa nyimbo iliyofuata. So naweza kusema nashukuru Mungu, uwezo wangu uko vizuri, ni wakati tu haujakaa sawa, but soon inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Mmemsikia?
Yeah.
Safari zilikuwa nyingi ndio sababu ya ukimya. Lakini ni miongoni mwa watu ambao wakati Diamond anatangaza babake anaitwa Nyange, yeye pia alifurahia sana. Yaani akaona kama undugu upo.
Hivi ile ilikuwagaje ile?
Alishare, alitweet kama sikosei. Akafurahia, akasema karibu, yani kama alimaanisha kwamba una undugu sasa huo hapo.
Na yule Nyange ni ndo babake Diamond, ambao sio babake ambaye tunamjua.
Of course. Ndio. Yule Nyange ndo mwenyewe.
Kumbe ile story ni kweli?
Oho.
Ala, haya.
Ndo hivyo.
Tanzania.
Sasa mimi wakati pale pale alipokuwa tukatamani kujua kidogo kwenye hilo. Hivi alilichukulia serious ama alikuwa anatania tu? Na ni kweli ana undugu na Diamond, wanaongea, walishaulizana hichi kitu.
Ni ndugu.
Mtoto baba mkubwa.
Mimi naweza kusema Diamond, unajua ni mtu ambaye tumewahi kuwa pamoja kwenye lebo moja kipindi inaanza, yani kipindi inatoa mafungu ya nyanya, tumekuwa kwenye lebo moja, kwa hiyo kuna namna fulani tuko na ukaribu sana. Lakini kwenye mambo ya familia kusema kwamba Diamond tukae tuongee, sidhani kama kuna cha kuongea. Yaani kilichoongeleka kimeongeleka. Sidhani kama kuna kitu special cha kuitana eti tukae kuongea, hakuna kuongea chochote.
Na angekuwa ndugu tungeshawaona. Japo sio mbaya, Tanzania wote ndugu.
Yeah. Lakini sikuna hata baba mkubwa labda unakuta yuko mbali. Yuko Bukoba.
Au kwenye ukoo huko.
Baba mdogo yuko labda huko Bulyanhulu.
Wewe jana ulituambia Wizkid ndugu yako Ayo.
Ayo.
Yote ndugu.
Hatujasahau. Yani, what goes around comes around. Kunalo.
By the way, nikikutana na Nigeria wengi sana shangaa. Da.
Kwamba ni Ayo.
Kwa ayo.
Nilimwona yule manager wa Wizkid last time alikujaga tuko kule Ubungo.
Yeah.
Alishangaa kusikia anaitwa Ayo. Nilimsikia mwenyewe akisema Ayo, yani akana.
Hivi kwa Kinigeria manake nini?
Joy.
Ah.
Yeah.
Nilizania hakuna pesa hapa.
Anyway, Dulla Makabila alikuwa ni miongoni mwa wasanii pia ambao walikuja kwenye event ya Touch, na moja ya swali kubwa tulitamani kufahamu kinachoendelea na yeye na Rushaynah. Sawa, kuna udada na ukaka, lakini hata Manara alivyoanza na Zai, udada na ukaka ulianza.
Hey.
Na kwa nini udada na ukaka umekuwa kipindi hiki cha karibu?
Yani.
Familia lazima mpendane.
Nilikuwa na madada wengi, lakini yeye ni mmoja wapo wa watu ambao waliguswa na kile kitu. Alikuja Masharafu pale, dada yangu wa faida kabisa. Na dada yangu Zamaradi, Zamaradi sio dada yangu, ni mama yangu kabisa. Sawa, na dada yangu Amina si wa Kikala. Madada zangu wengi walikuja na Rushaina akiwepo. Dada yangu mimi ni kaka yake. Ah, hiyo unasema wewe, mimi sina mambo. Mimi ningeenda direct. Unajua mimi sio mtu wa kona kona. Ah, mimi siogopa kitu. Yaani mimi siogopa kitu. Wala siogopi mtu. Kwa hiyo ningeongea tu bana, mimi na Rushaina kuna moja mbili tatu. Yeye anataka kama dada yangu, eleweni hivyo. Kama tukio ni ya kitambo sana. Mimi najua hiyo clip na miaka mingi sana.
Dada yake tu. Na hata ile video ni ya kitambo.
Video ipi?
Kuna video ilikuwa inaonekana analishana keki na mwanamke. Sasa ndo akaonekana kama ni girlfriend wake. Akasema hapana, ile ilikuwa ni kitambo.
Sio Rushaina lakini.
Sio Rushaina.
Rushaina ni dada yake.
Ni dada mtu.
Taratibu.
Hivyo hivyo. Tupo hapa kusupport madada na makaka.
Uzuri waga, kuna uwezekano kuna watu ambao wanaanza kuwa dada na kaka. Alafu kuna wengine wakishamaliza mahusiano ndo wanakuwa kaka na dada. Wapo. Kwa hiyo ni tutajua tu hivi karibuni wao wanacheza wapi. Hapo po. Let's just wait.
Kabisa. Nimalize na Madee. Madee leo kaenda Basata. Sijajua aliitwa au ilikuwaje. Kwa hiyo ikabidi nimtafute bana Madee. Kwani ni nini? Mbona ile issue ya wimbo kama tulisikia imeisha?
Yes, of course leo nimepata wasaa mzuri wa kufika pale Basata toka nilivyopokea wito, lakini nimerudi kama wiki mbili nyuma. Sema nilikuwa siko sawa kiafya, kwa hiyo nilikuwa najisikilizia kidogo ili hata kama naenda pale naenda nikiwa niko na afya nzuri wakati naongea na watu. Nimejifunza vitu vingi sana pale Basata, namna ambavyo tunatakiwa kuiendesha sanaa yetu, namna ambavyo tunatakiwa kutumia lugha nzuri, vitu tofauti tofauti ambavyo vitaendesha gurudumu la sanaa yetu. Na pia nimekabidhiwa mwongozo ambao utaniongoza kuendesha sanaa yangu vizuri, kama ambavyo wanaendesha vijana wengine au watu wengine. Yes, of course, fine. Nilishalipa toka niko London, na nilifanya hivyo kwa sababu nitakiwa nifate kwanza sheria ya kile kitu ambacho natakiwa kukilipia and then ndo mambo mengine yaendelee.
Madee. Kwa hadaiwi hafungiwa. Adhabu imeisha kwa lugha rahisi.
Kwa alienda tu?
Kwenda kwa ajili ya kuona kujitikia wito, kwa sababu aliambiwa ulituma mwakilishi lakini na inabidi ufike ili tukupe mwongozo, sababu mwongozo unakusaidia kwenye mziki wako.
Hizi miongozo inaendelea kutoka, ni jambo bora zaidi kuliko ambavyo zamani tulikuwa tunasikia imefungwa, si ndio?
Okay.
Yani ngoma imefungwa out of nowhere, there's nothing na nini.
Yeah.
Show hutaki kufanya. Siku hizi naona miongozo watu wanaitwa
Sawa. Basi sawa, ndio hivyo.
Basi sawa, tukae kama watu.
Wakati mnaiulizia ile swali la fedha alilouliza Frida linanikumbusha vitu vingi sana. Hivi ushakuomba hela na mtu afu ukamwambia huna, afu baadaye ukaposti unakula sehemu nzuri.
Yeah.
Yeah.
Afu anakuja na comment pale.
Wow.
Unatamani umwambie ene maanishi kwamba hela ya kukupa wewe sina ndo nisile vizuri. Uko hoteli fulani na umesnap vizuri kabisa. Ila alikwambia da naomba 20,000, ukamwambia da sina hela sasa hivi. Afu baadaye sasa ukajisahau ukapost. Kumbe mwenzako anaona status.
Yani kama akiona au akacomment kitu najibu tu TBT. Yani sio leo. Ishi nayo.
Sema ni mtihani, ila watu watakiwa waelewe. Nikishindwa, nikikosa hela ya kukupa haina maana hela ya kuishi ninavyotakiwa kuishi nitakuwa sina.
Naikosa kweli lakini.
Yaani ya kukupa wewe tu ndo sina. Yaani ni kama vile unaishi kwa baba mkubwa au baba mdogo. Yeye alijiwekea na watoto wake wawili watasoma shule hii. Yaani ndo, yaani ni sehemu mipango yake na matamanio yake.
Mipango yake. Yeah.
Ikitokea wewe ukaishi kwake ukasoma shule ya kawaida, usimwone kama baba mdogo ana roho mbaya. No, yani uwezo wake una, kama ana uwezo wa kusomesha watoto wake shule ile, wewe akapata uwezo wa kusomesha. Yani wewe ni kama sijui nisewekeje, lakini isikufanye ukamwona kama baba mdogo ana roho mbaya.
Nakuelewa sana hapa. Alafu sasa unakuta mke wa baba mdogo wa watu hana hata matatizo maskini. Yaani tatizo ni yule mwanamke. Angekuwa sio yule, wao watoto wangesoma shule nzuri. No.
Hana tu ule uwezo wa kuwasomesha watoto watatu, ila haina maana pia wasomeshe watoto wake Shule ambayo unasoma wewe kwa sababu tu kuweka usawa.
Ili sema umeongea bonge la point.
Ndio mara nyingi inavyokuwaga kwenye familia.
Yani hiyo bonge la point. Sijui kwa nini tuna hiyo mindset ya namna hiyo, inabidi tuachane nayo. It's the same mindset ambao wageni wanakuja kwenu nyewe mnatolewa wao walale kitandani. No, tafuteni pa kulala babu. Vipi?
Au
Same mindset. Sipendi hiyo kabisa.
Tuache kukaa kulala.
Au soda ni za wageni tu.
Eti soda ni za wageni. Yani kuna vitu fulani hivi na sio nzuri.
By the way, hata vyombo kwa mfano kuna glasi, kuna sahani.
Unajua hao ndo wametupunguza confidence kwenye maisha. Hiyo system hiyo. Yaani maisha yako huwezi kugusa kile kikombe kwa sababu una hakika ni cha wageni. Sasa jamani ni cha nini?
Unanunua mwenyewe unakiweka ndani na ukitumii, unatumia zile zile kila siku. Kama ni sahani ya plastiki, hii mpaka wakitokea wageni ndo nitavitoa.
Noma sana. Yeah, tusifanye hivyo, tusifanye hivyo.
Noma sana.
Yeah.
Special thanks kwa Vido Vidox, ameishi na sisi vizuri kwenye page number 1.
Oh yeah.
Ni Millard Ayo na Frida Amani on your radio. Ukimkosa Vido Vidox kwenye radio utampata kwenye internet, anatumia @VIDO VIDOX, yani Vido Vidox.
Oh yes. Ndio.
Millard Ayo pamoja na Frida Amani tunapatikana kwa majina yetu hivyo hivyo mpaka mbinguni, MILLARDAYO, lakini pia ni Frida Amani Official.